Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kupika visheti vitamu vya kumumunyika mdomoni. Yani hivi mashallah vina melt kabisa. Yani hata kama ni kwa biashara vinafaa sana, kwa sababu wateja wako wote watakuwa wanarudi kwako tu, hawataenda kwingine. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji Blue Band ambayo utaiweka motoni, uache ipikike vizuri, yani iwache ipatie muda itokote vizuri mpaka uone hayo mabofu yameanza kuwa madogo madogo. Chukua unga wako kilo 2, unaweza kuzidisha ukipenda, mimina pale kwenye unga wako. Hakikisha unamimina, yani inafaa ikuwe imepata moto. Hapo unga wako tayari unakuwa unaanza kupikika. Alafu kwa kuchanganya, usichanganye na mkono maanake utachomeka. Tumia kifimbo ama kisimbo. Changanya yani unga wako ukuwe umechanganyikana vizuri ama vilivyo. Sawa guys? Ha? Yani hakikisha kama unataka kupika half the recipe una divide. Kama unataka kupika kilo 1 unatumia Blue Band robo. Kama unataka kupika mifuko kilo 2 unatumia Blue Band nusu. Sawa, changanya vizuri, yani changanya, make sure umechanganya kila kitu because usipochanganya haitakuwa sawa. Pia bado hivi nimewaambia mnaweza kufanya kama kwa kuuzia wateja, unavitengeneza vile alafu unavipack, unauza, viko na faida sana, lakini vyataka tu mtu wa kujua kupima na kujua kukata. Bila hivyo basi utaona hasara tupu. Alafu kwa upande wa baking powder tumeweka kijiko kimoja kikubwa. Hapo mkiangalia huo unga wetu mashallah umekaa ni rangi ya Blue Band. Yani kama cream cream hivi, haujakaa unga mweupe. Ina maana unga wetu umechanganyikana vizuri. Kwa hivyo chukua baking powder kijiko kimoja kikubwa, make sure unaifanya kama hivyo, maanake baking powder saa zingine huwa inakuwa na vijidonge donge. Ukizidisha tu utaharibu. Sawa? Baada ya kuchanganya vizuri, anza kwa kukanda unga wako. Usiwe na haraka ya kutaka kuskip hii video, manake huko mbele ndo kwenye umuhimu zaidi. Yani huko mbele ndo kwenye mafunzo. Manake utasema mimi nishajua ingredients nitaenda nikafanya tu, but hazitakuwa kama hivi. Changanya unga wako na maji ya kiasi, maji yasiwe moto wala yasiwe baridi. Maji tu ya kawaida ya mferejini. Changanya unga wako nusu kwa nusu kama hivyo, alafu taonesha unga wako unafaa uwe namna gani. Sawa guys, eh? Kuwa makini sana kwa upande wa maji, usiweke maji mingi sana unga wako ukawa yani ukatota. Baada ya kuchanganya kama hivyo, ongeza ongeza polepole hivyo hivyo. Sawa. Alafu guys, nimesema kama unataka kufanyia kwa upande wa biashara, unaandika vipimo vyake vyote nilivyotaja hapa, alafu unaanza kwenda dukani kuulizia, na vitu vinapanda day by day. Sasa kama utaona hiyo itakupatia shida, basi make sure unauza kwa kumwambia mteja, nunua kila kitu, mimi nitakupikia, lakini utanipatia 300 ama 200 ama 400. Hiyo ni yako, yani ya kujilipa wewe mwenyewe ya kumpikia, lakini kila kitu atakuwa amenunua yeye. Sawa, unga wetu baada ya kuchanganyikana vizuri, maji nimesema utakisia, hatukuweza kuestimate maji, maybe vikombe viwili ama kimoja na nusu. Unga wako unafaa uwe kama hivi. Ukitia mkono uingie, ukitia mkono uingie. Yani umelainika wenyewe. Sawa, hapo mambo mnayaona, mambo mazuri. Sawa guys, na pia unaweza kuvipika ukavitia kwa vifuko vile vya mabuyu ama vya njugu, ama ukatia kwa zile plastic containers, eh? Ukaanza kuuza. Kuna vile vijidogo ukaeka 100, vile vingine ukaeka 200. Unaweza kusema kilo moja mimi nauza 700, kilo moja nauza 500. Hizo ni pesa utakazopata. So utafanya madonge matatu kama nilivyofanya mimi hapo. Guys, kama ni mara yako ya kwanza, please usikose kusubscribe, like hii video na pia ushare na wengine. Watu wengi wanaangalia videos lakini hamu subscribe. Hebu subscribe ni wapenzi tafadhali. Anza kwa kusukuma donge lako. Hayo madonge unaweza kukata kulingana na wewe mwenyewe, yani unavyopenda. Unaweza kukata mawili, unaweza kukata hata matano, vyovyote vile, but make sure unafuata maagizo. Sawa guys, eh? Sukuma donge lako vizuri, usisukume sana, maanake ukisukuma sana vijitakuwa vijipapuri ama vitakuwa chinchin, eh? Na sisi tunataka viwe vishete ama vitafunio vya Blue Band. Kata kama tunavyokata hapo, make sure hukati nene sana na hukati nyembamba sana, yani kama kila kitu unavyoona. Sawa guys, na watu wengi sana wanafanya hizi video ambazo nazoshare za biashara, ndio maana nazidi kupata nguvu ya kuwaletea ideas kila aina. Hakuna biashara ambayo haina faida. Kila biashara ina faida. Mwanzo kama hivi mafuta yamepanda, basi na wewe bei yako unapandisha kwa sababu ya mafuta, lakini si mbaya sana. Usiweke yani kitu cha 500 ukatuwekea 1000 kwa sababu mafuta yamepanda, hatutanunua. Punguza tu vishete vyako ama Hivyo kata kama navyokata hapo, bandika karai lako la mafuta, make sure mafuta yako yanakuwa mengi, asiwe kidogo sana, uacha mafuta yapate moto. Ukiona mafuta ni makali mno, ongeza mafuta baridi, maanake yetu ilikuwa makali sana, ikabidi tuongeze mafuta baridi. Pia unaweza kushukisha chini kama umeona mafuta ni makali sana, eh? Pika kwa mafuta ya kawaida, yasiwe baridi na yasiwe makali sana. Hayo yetu kama mnavyoona ni makali, but tukaongeza ya baridi na tukaendelea kupika. Make sure unageuza geuza, yani baada ya kukoroga kama mara mbili tatu hivi, wacha zianze kupikika zenyewe mpaka uone zimefanya kama kupasuka pasuka hivi. Kama mnavyoona hapo ndani kuna zingine zinaonyesha kabisa zimepasuka pasuka, geuza geuza. Na kwa upande wa hizi sasa hatutazitoa kama vile vishete vya kawaida tunavyovitoa hizi, kwa sababu wakati tunachanganya unga na Blue Band, unga ulikuwa umeshaiva nusu. So utaipua kwa rangi hiyo ambayo nimeonyesha, yani tunafaa tupate rangi hii. Usiziweke mpaka zikapata rangi nyingi sana, no, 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 no. Rangi ni hii ndio utapata rangi nzuri, maanake ukiziweka sana jikoni zitakuwa ngumu. Hizi mashallah ndani zimeiva na nje zimeiva. Sawa, nimesema kama ni mara yako ya kwanza please subscribe, na pia msisahau kuwatch ads, eh. Tunalipwa kupitia hizo ads. Watch video na pia ukiipenda share na mwingine ili na yeye aweze kufaidika. Mashallah vishete vyetu hivi hapa ni vingi sana, yani kama mnavyoviona. Sasa bado kutia shira. Hapo hapo unatia shira yetu sasa. Kwa upande wa shira tumetumia sukari kilo 1, lakini hatukuimaliza yote, tukaacha kama 2 tablespoon, alafu tukaweka na maji kama kikombe nusu hivi na iliki. Sawa guys, iliki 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 muhimu sana. Pika sukari yako vizuri, make sure unaipika kupikika. Unaipika vizuri mpaka umeona kama yani nitaonyesha inafaa iwe vipi, maana hata saa zingine kueleza ni vigumu. Yani mpaka uone imefanya mapovu hivyo, na the more inafanya mapovu unaiacha inaendelea kupikika. Yani inakuwa imeiva vilivyo. Kama hivi sasa unaona kama imeanza kufura na inakuwa nzito ama nyeusi nyeusi, epua chini, weka vile visheti vyako, anza sasa kuvichapa, kuvichanganya changanya ama kuvirusha rusha. Epua ukirusha, bandika ukirusha hivyo, epua hivyo hivyo mpaka upate rangi mzuri utakayoipenda, ama sukari yako iwe imeshikika vizuri. Usiache sukari ikae sana, yani igande mno. Wacha tu sukari yako ukiona tu imeanza kushikika vizuri, unatoa na vishete vyako viko tayari kwa kuliwa. Hakikisha unaviacha wazi kabla kuliwa. Yani vishete vyetu viko hivyo kama mnavyoviona, mashallah, laini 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 sana. Hatukutia maziwa, hatukutia unga wa maziwa, ni maji tu. Na kipimo cha iliki nitawaandikia hapo nyuma. Thank you so much for watching this video guys, nawapenda sana kwa ajili ya Allah.